Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, bali neno litasimama. Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, unaendelea kupata mafunuo, kupata masomo ya nyakati za mwisho, mafundisho ya utakatifu kupitia chaneli yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni mwalimu wako Mwalimu Chris Deogratias. Nipende kukukaribisha tena kwa namna nyingine ambayo Bwana ametupa neema ya kuwa hai machoni pa nchi. Nikukaribishe sana katika somo zuri ambalo Bwana imempendeza Bwana kulifunua leo hii kwa ajili ya kuokoa mabilioni ya nafsi za watu wake ambao wanaenda jehanamu kila mwaka kwa sababu ya kosa hili la Krismasi na mambo yanayohusiana na Krismasi, ikiwemo Krismasi kama tulivyosema katika somo lililotangulia ni sherehe ya kuzimu, sherehe ya kipagani. Kwa hiyo hawakuiacha peke yake, wakailetea na viambata vyake vikubwa viko viwili. Jambo la kwanza ni Mkrismasi, lakini pia jambo la pili ni midori ya Father Christmas. Kwa hiyo vitu hivi ukiviweka majumbani kwako, makanisani, kama ukaingia kwenye kanisa ukakuta hivyo vitu, jiongeze, elewa, jifunze hili somo hata mwisho, ili hata wale walioko naweka makanisani bila kujua, ondoeni. Wewe ulioweka nyumbani kwako bila kujua, basi leo upate kujua kweli, ili usinase tena chini ya kongwa la utumwa. Naomba nimkaribishe, ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi, mtumishi Adam Aston Mbaya kutoka Kongo, lakini pia tuko na mtumishi Geoffrey Kaputa kutoka Mbinga. Tunao pia kina mchungaji pia kutoka Kigoma, ndugu zetu wa Lindi, wako watumishi. Mungu awabariki popote pale mlipo. Kwa hiyo niwakaribishe tuendelee. Leo tunao ujumbe mzuri, ujumbe wa ajabu kidogo, ujumbe ambao yamkini pengine hujawahi kusikia, lakini leo kwa kuwa imempendeza Bwana kufunua siri za kuzimu ili watu wake wasiendelee kwenda kuzimu, basi nikukaribishe. Kwa hiyo nitamuomba Roho Mtakatifu yeye awe mwalimu. Baba yangu na Mungu wangu mwema, ninajikabidhi mikononi mwako, mimi na mtazamaji na mwanafunzi mwaminifu. Tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, funua sasa siri na mafundo yote yule adui, ili tupate kuelewa hila zake. Tunajikabidhi kwako. Asante kwa sababu hautatupungukia. Kwa jina la Yesu ninamfunika mtazamaji. Bwana, usimwache kuwa msahaulifu na asitazame tu akaendelea kuendelea kutembea katikati ya machukizo haya, bali kuanzia sasa, ikiwa alifanya kwa kutokujua, Bwana ukamwezesha kubadilika. Kwa jina na damu ya Yesu Baba ninaomba, amen. Kwa hiyo leo tutaanza kuangalia mti wa Mkrismasi. Kwa wale ambao yamkini hawaujui kabisa, lakini kwa kuwa vile program kama nilivyosema, program za kuzimu huwa zinatangazwa sana dunia nzima, huwa wanaujua. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa, nimejaribu tu kutoa picha yake, lakini ni mtu ukitazama hii picha bila shaka hata watoto wadogo wanajua ni nini ambacho tunaenda kukizungumzia. Kwa hiyo huu unaona ni mti, na wengi wanaweka mpaka kanisani, wengine wanaweka majumbani, utakuta kwenye majengo fulani ya starehe wanapenda kuyaweka, wakifikiri kwamba ni mti ambao unampendeza Mungu au ni jambo la kawaida, wasijue kwamba ni mapando ya Ibilisi, ni machukizo ya shetani, ni mafumbo ya yule mwovu kutoka kuzimu, ambayo kwa kupitia haya anaunajisi ulimwengu, anapumbaza roho za wanadamu, anahadaa roho zao, anawatia mateka. Kuna vitu vingi sana kwenye huu mti. Naomba nikukaribishe sana ukawe msikilizaji, na ikiwezekana hata ukanoti baadhi ya vitu ili usaidie pia kufikisha maarifa haya kwa watu wengine. Lakini namna ya kwanza, kwa wale wenye simu kubwa kama ya kwako, basi usiache kushare. Gusa alama inayoonyesha kimshale kwenye simu yako, bonyeza hicho, alafu utamtumia kama ni WhatsApp. Yeye akishaona hiyo link atarudi ataitazama. Lengo tupate maarifa wote, shetani asipate watu. Kusudi la shetani anapambana ili apate watu wote ikiwezekana, ili Yesu akija asikute mtu aliye safi.
Lakini sasa Bwana ametuita, ametupa mafunuo ili tuandae kanisa lake, kama Mtume Paulo anasema lisilo na doa, hila wala mawaa. Tumuandae bibi harusi kwa ajili ya siku ya unyakuo. Kwa naomba tufuatane pamoja na tutauchambua huu mti, kila kilichomo ndani yake, kwa kuwa kila kilichomo humu ni mafumbo. Wewe unaweza ukaona ni mti wa kawaida, lakini sio mti wa kawaida. Kila kilichopo hapa ni fumbo kamili toka kuzimu na kipo kwa kusudi. Wakorinto, Paulo anasema hakuna sauti isiyo na maana, vivyo hivyo hakuna alama isiyo na maana. Hakuna alama isiyo na maana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimewekwa hapo kimakosa au bila kuwa na maana kubwa katika ulimwengu wa giza. Kina maana kubwa kwenye ulimwengu wa giza na kina matokeo mabaya sana katika ulimwengu wa mwili. Namshukuru Mungu sasa kidogo watu wameanza kuelimika, wameanza kutoa hivi vitu, havipatikani makanisani, havipatikani majumbani. Kwa hiyo tufuatane pamoja nami angalau tukachambue kidogo. Tutaanzia sehemu ya juu kabisa ya mti wetu. Sehemu ya juu kabisa kama unavyoona, unaona hii nyota yenye pande tano. Hii nyota kubwa kabisa ambayo ndio iko kwenye ncha kabisa ya huu mti wenye umbo la pembe tatu au umbo la koni. Kwa ile nyota ukitazama ina pembe tano, ina pembe tano, na kila kitu hapo kina maana. Kwa hiyo tutaenda tutajifunza kidogo, halafu tutakuwa tunaoneshana pale ambapo inabidi tuoneshane. Kwa hiyo alama ya kwanza tutakayoizungumzia ni nyota kubwa iliyopo juu kabisa ya huo mti. Nazungumza hiyo nyota ambayo ina pande tano, pentagram. Au sehemu nyingine ni kama vile hiyo ni ina maana gani? Hiyo ni nyota ambayo iko ina pembe tano na imekaa pale juu kabisa ikiwa ina maana. Inamaanisha kitu gani? Basi tega sikio lako nifuatilie, twende pamoja ukajue siri iliyojificha kwenye hiyo nyota, ili usiweke mkrismasi tena. Wale wanaoweka makanisani mashemasi, ulikuwa unamfurahisha ibilisi, unalifanya hilo kanisa lote, unamvuvia shetani atawale kanisa siku ya Krismasi na siku zote ambapo huo mmea unakaa kwenye hilo jengo la ibada. Kwa hiyo nifuatishe sasa. Hiyo ina maana kadhaa, lakini maana yake ya kwanza inamwakilisha ibilisi mwenyewe. Inamwakilisha ibilisi mwenyewe. Ijulikane kwamba ibilisi alikuwa malaika wa sifa, na huyu alikuwa na mng'ao. Jina lake jingine linaitwa Lucifer, maana ni nyota ya alfajiri, nyota yenye kung'aa. Kwa hiyo wakati mwingine miaka muda si mrefu, hata sasa nafikiri bado hivyo vitu vipo, alijifunua kwa namna nyingine, akajiita Starboy. Starboy hizo utakuta ameandika kwenye mabegi, imeandikwa kwenye mavazi, watu walivaa sana nguo, waliovaa nguo zote zimeandikwa Starboy. Baadaye akafupisha akaandika tu S T na N boy, akiondoa irabu, bado limaanisha vile vile Satan. Kwa hiyo alimaanisha ni Lucifer. Kwa unapovaa nguo yoyote yenye nyota, hasa nyota zenye pande tano, au nguo yoyote ambayo imeandikwa Starboy au Hellboy. Hellboy, nimeona sasa hivi zimetoka nguo nyingine zimeandikwa Hellboy na wameandika kimdori ambacho kina jicho katikati ya utosi wake. Lakini wanadamu wamefungwa, hawaelewi, hawapambanui, wananunua hizo nguo na wanavaa. Kina sio jicho, ni pembe. Pembe limetoka utosini. Kwa watu hawaelewi, hawajui maana yake. Lakini hiyo inamwakilisha shetani mwenyewe, akiwa kwa nini imekaa pale juu? Nasema imewekwa juu kabisa kuashiria kwamba yeye ndiye mtawala, ndiye mfalme wa dunia, ndio mfalme wa kuzimu, au ni mfalme wa wote washerekeao sikukuu ya Krismasi. Kwa amekaa pale juu kuonesha hii nyota imezidi nyota nyingine zote, ili kuashiria kwamba walio chini wote, hata kuna nyota nyingine lakini nazo tutaona maana zake, lakini hii imekaa hapo kumwashiria Lucifer mwenyewe kwamba hii kama ni dunia yote iko chini yake. Kwa hiyo yeye ndio amekaa pale mahali pa juu kabisa kama nani? Kama mtawala, kama ndio mwenye asili ya nuru ya kishetani na kuipumbaza nini dunia. Kwa hiyo huyu ndio baba wa uovu, ndio kiongozi wa falme zote za giza duniani. Kwa hiyo imewekwa hapo, ina maana kabisa. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19, anasema sisi ni wa Mungu, lakini tunajua dunia hii yote inakaa chini ya yule mwovu. Haimaanishi kwamba shetani ndio mungu wa dunia hii au ana nguvu kuliko Mungu, hapana. Ila kwa kuwa wanadamu wengi wamemkubali shetani kuliko Mungu na wanamwabudu na wanamtii, basi huyo anakuwa mungu mwizi kwao, kwa anakuwa ni mungu kwao. Ndio maana hata wale wa upande wa pili wa shetani hawamwiti shetani, wanamuita bosi, wanamuita Mungu, wanamuita bwana mkubwa na majina, hawamwiti shetani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo. Halafu jambo la pili, ukisoma pia Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 anasema injili yetu haijasitirika, ikiwa imesitirika au imefichika ni kwa hao wanaopotea ambao mungu wa dunia hii. Ni hivyo hivyo kwa sababu wana washirika wengi. Sasa hivi kama watu 10 wanaabudu, zidisha hata mara 1000 wanafanya dhambi. Kwa hiyo wale wanao Mungu naye yule ambaye unajitoa kwake kumtumikia ndio anafanyika kuwa bwana wako, anafanyika kuwa Mungu wako, wewe unakuwa mtumwa kwake. Mtume Paulo alitufundisha katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6, soma vizuri hiyo sura, anafundisha vizuri, anasema kwani hamjui kwake yeye mnayejitoa mnafanyika kuwa watumwa kwake? Kwa ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni kama vile alivyosema Bwana Yesu kwamba ninyi watoto wa baba yenu Ibilisi, kwa kuwa mnatenda mapenzi ya baba yenu Ibilisi, kwa kuwa yeye ni mwongo tangu mwanzo. Kwa hiyo mwanadamu si mali ya Ibilisi, isipokuwa ukiwa mtii kwa Ibilisi unafanyika kuwa mwana wa Ibilisi. Ukiwa mtii kwa Mungu unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Maana akisema Yohana 1:13 anasema nao wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Ndio maana ya hayo maneno na kuyatumia. Kwa hiyo dunia yote, kwa kuwa sehemu kubwa ya dunia ni giza, ni dhambi, basi shetani naye kwa kuwa na wafuasi anaonekana kwao kama Mungu. Kwa hiyo amejinua kwa namna hiyo. Lakini pia tunasema aliitwa nyota ya alfajiri ing'ayo na yenye utukufu. Unaweza ukasoma pia hata Ezekieli sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 14. Naambia wewe ulikuwa ni malaika afunikae, ulikuwa na utukufu, ulikuwa hauna uovu kabisa, ulikuwa na uwezo wa kutembea juu ya makaa ya mawe na asidhurike. Kwa hiyo ni nyota iliyokuwa inang'aa. Lakini pia lengo jingine, kwa nini hiyo nyota iko hapo? Hiyo nyota iko hapo kwa kuwa Christmas husherekewa karibu na dunia nzima. Tulisema katika video zilizotangulia, kwa kuwa hii ni sherehe ya kuzimu, shetani amejitahidi, amefanyia promotion, dunia nzima wanasherehekea. Sio wanaojiita Wakristo tu, kwa sababu Wakristo wa kweli watakaoenda mbinguni hawasherehekei Christmas, ila waliobaki wanaojidanganya kwamba ni Wakristo ndio lile kundi ambalo Bwana Yesu alisema, watasema Bwana Bwana, tulikuwa tunakula na kunywa mezani pako, naye atawaambia ondokeni kwangu, siwajui, mlikuwa mnafanya udhalimu, hamkulitii neno langu. Ndio hili kundi ambalo ni kubwa sana, watu wanajiita Wakristo, kumbe wanafanya machukizo na wataikosa mbingu. Kwa hiyo kwa kuwa Krismasi inasherekewa na watu karibia dunia nzima, basi huyu anaonekana kuwa ndio nini? Anaonekana kuwa ndio kiongozi wao, ndio organizer, ndio mtu aliyeuandaa ulimwengu wote kwa ajili ya hiyo sherehe. Ndio maana amekaa mahali pa juu. Lakini pia ieleweke, kukaa mahali pa juu ndio lililokuwa kusudi la Ibilisi tangu mwanzo, tangu mwanzo. Kwa hiyo kukaa hapo, kuiweka hiyo nyota hapo ni ishara ya Ibilisi kutaka kutamani kutimiza yale makusudi ya kumpindua Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu. Sasa anasema nitapaa, nawe na kuhusiana na nyota, soma ule mstari wa 12. Anasema fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu wanakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Kwa hiyo anaposema juu ya mlima wa mkutano, ndio anamaanisha juu ya kusanyiko Kubwa au ikiwezekana yeye alihitaji ampindue hata Mungu ili hata Mungu awe chini yake, kama hivi nyota zilizo chini yake, yeye nyota kuu iko juu, ndio alikusudia. Sasa kwa kuwa ameshindwa kumpindua Mungu, basi ameamua kuja duniani kuipindua dunia kwa mafumbo, kwa amejiweka pale mahali pa juu sana ili wanadamu wote wawe chini yake. Kwa hiyo yoyote anayesherehekea sikukuu ya Krismasi yuko chini ya utawala wa Lucifer na ni mali ya Lucifer na ana alama ya nani? Ya Ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo usitarajie mbingu ikiwa unasherehekea Krismasi. Kwa hiyo kuweka hapo ni kutimiza kusudi, azma yake toka awali ya kujiinua na kukaa mahali pa makutano, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 17, yule wakili wake, yule nabii wa uongo au kahaba mkuu, na yeye ameketi juu ya maji mengi, ndivyo na huyu shetani ameketi juu ya makusanyiko mengi dunia nzima. Sio Wakristo tu, hata wengine pia wanaenda mbio na hii sherehe. Kwa hiyo hiyo nyota imewekwa hapo kwa makusudi kabisa na ikiwa ina maana. Lakini pia tafsiri nyingine nasema imekaa hapo juu zaidi ya vitu vingine vyote kuashiria kuwa yeye ndio top wa falme zote za dunia. Kwa hiyo amekaa hapo kuashiria kwamba huo mti yeye anauchukulia kama dunia na vitu vilivyomo. Kwa hiyo amekaa hapo kama kiongozi mkuu au mtawala mkuu wa operation zote zinazoendelea duniani. Tawala zote, falme karibia zote, shetani amejipenyeza au amepenyeza maarifa yake au amepenyeza vitu vyake kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, falme zote za dunia, ukisoma hata Ufunuo sura ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 3, huyu amemweka mwakilishi ambaye ana sura ya mwanadamu, tena amevaa vazi la kondoo, lakini wafalme wanazini naye. Ili mtu aweze kuinuka na kuwa maarufu lazima afanye agano na kuzimu, kama ilivyonenwa katika kitabu cha Nabii Isaya, anasema tumepatana na kuzimu, wala baya lifurikalo halitatupata. Kwa hiyo wanafanya wanazini na nabii wa uongo na mpinga Kristo, na ambaye ndani yake iko roho ya shetani mwenyewe. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba wanafunga agano na shetani mwenyewe ili wapate kutawala. Ndivyo hivyo ilivyo na ndivyo alivyoweza kupenyeza karibia falme zote. Sasa hivi hata siasa imeonekana ni mchezo mchafu. Siasa sio tena utawala ambao Mungu aliuanzisha, imekuwa kitu kingine kabisa cha tofauti. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameingilia mifumo yote ya kidunia. Lakini pia ameingia, ni mkuu wa mifumo yote ya kidunia. Kwa mfano kwenye elimu nako amepenyeza vitu vyake. Mfano watoto wetu tunawafundisha, unatumia alama su ya fuvu na mifupa, lakini ile ina maana katika ulimwengu wake. Kwenye fedha amejipenyeza, kwenye mali leo hii, mali na utajiri, shetani ndio ambaye anarubuni watu. Watu wako tayari hata kuua watoto wao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mali. Kwa katika kila nyanja ya maisha, katika mifumo yote ya kimaisha, shetani amejipenyeza mpaka kwenye dini. Leo hii dini zinafanya mambo ya shetani. Hata Krismasi ni mmoja kati ya mpango wa shetani. Kuliko na kanisa lolote linakimbizana na Krismasi, kaa pembeni, kwa sababu ni Bwana analeta haya mafunuo kwa ajili ya kujiponya. Nenda kwenye biashara, ukienda kwenye usalama, ndio maana hata utasikia hiyo nyota pia ina pande tano. Ndio maana utasikia kuna vitu inaitwa labda Pentagon kwa mambo ya ulinzi na usalama, mifumo mingi ya kiulinzi na kiusalama ya kiintelijensia, shetani pia amejifunua huko au amejiingiza huko kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tafsiri ya pili kubwa, kwa nini amekaa hapo? Amekaa hapo akiashiria kwamba yeye ndiyo asili ya uovu wote, asili ya uovu, uasi au machukizo yote. Mara nyingi anatumia katika vitabu vingine vile vya wao waabudu ibilisi, wanatumia kichwa cha mbuzi, pentagram, au wenyewe wanasema he god, pembe na yale masikio mawili, pembe mbili, na ile sehemu ya mdomo, basi inakamilisha hizo pacha, hizo pembe tano. Kwa kichwa cha mbuzi, mbuzi anawakilisha mnyama asiyemtii. Nafikiri tabia za mbuzi zinaeleweka. Waliimba watumishi wa Mungu akina Munisi kwamba usiwe kama mbuzi, usiwe na tabia za mbuzi. Kwa hiyo mara nyingine wanatumia hicho kichwa cha mbuzi kuashiria kwamba huyo ndio mwanzilishi wa uovu, kama Bwana Yesu alivyomuita kwamba ni baba wa uongo. Kwa hiyo amekuja duniani Kuwavuvia wanadamu wote wawe waasi. Kwa hiyo mtu yote anayefanya sikukuu, anayesherehekea Krismasi, ujue kwamba huyu ni mwanzilishi wa uasi. Kwa hiyo na wewe uko hapa chini, huku kuna nyota nyingine ndio zitakuwakilisha wewe, lakini pia zitawakilisha falme nyingine. Ni kusihi sana ufuatane pamoja nami hata mwisho, hata kama zitakuwa ni sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu, usichoke kwa ajili ya kupokea maarifa. Kwa hiyo hii alama ya kichwa cha beberu kinatumika sana kumaanisha uasi. Kwa hiyo wanadamu wanaingizwa kwenye uasi kupitia kiongozi wao, kupitia huyu mwanzilishi au mdhamini wa uasi. Ndio maana amewakilisha kutumia ile nyota pale juu. Lakini yeye ndio kiongozi mkuu wa wanadamu waasi wote ambao Bwana Yesu aliwaita mbuzi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 31 hadi wa 33, lakini pia hadi na ukiruka ukisoma mstari wa 41, anawaita anasema wale wanadamu waovu wasiotii neno la kweli la Mungu wanafananishwa na mbuzi, wanafananishwa na mbuzi. Kwa hiyo siku ile watawekwa upande wa kushoto, alafu hatima yao itakuwa ni kuingia katika moto wa jehanamu. Kwa hiyo yoyote unayesherehekea Krismasi, wewe ni mbuzi. Unayesherehekea Krismasi, wewe ni muasi. Unayesherehekea Krismasi, wewe una kiburi kama alivyo mbuzi. Wewe ni msahaulifu. Mbuzi unaweza ukampiga tu dakika moja anakula mahindi, atazunguka tu, akishageuka tu amesahau, anarudi tena anaendelea kufanya uharibifu ule ule. Ndivyo walivyo wanadamu. Kwa hiyo shetani amewekwa hapo kwa ajili ya kurusha duniani mapooza, kumsahaulisha mwanadamu, kumfanya mwanadamu awe muasi dhidi ya sheria au makusudi au maagizo ya Mungu, ili na yeye aasi kama yeye alivyoasi, ili awe mtu wa jehanamu. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, karibu katika sehemu ya pili. Tunaendelea. Hii ilikuwa ni nyota ile kubwa kabisa ambayo inapatikana pale juu kabisa ya mti wa Mkrismasi. Kama huu ni mti wa Mkrismasi, basi unaona hapa juu kabisa kunakuwa na mti. Unaweza sasa hivi kuna vyanzo vingi vya taarifa, unaweza ukaona. Kama hujauona mti wenyewe, ingia hata kwenye mitandao, andika tu mti wa Mkrismasi, watakutolea, utaupata, utauona vizuri kuliko hata huu ambao ninaweza nikaonesha hapa kwa njia ya picha. Kwa tumeangalia tu kitu kimoja, hiyo nyota ya hapo juu kabisa na maana zake na ina lengo gani. Kwa hiyo huyo inamwakilisha yule mwovu mwenyewe. Kazi yake kubwa ni kupanda roho ya uasi, kupanda roho ya mapooza, kuhamasisha dunia wafanye uasi, wafanye sherehe za Krismasi ili wakamkose Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yoyote, naomba nisisitize tena, wewe hasa wale wanaofikiri wameokoka kwa sababu wameikimbia dunia kwa namna fulani. Sasa basi mkimbie na shetani na mambo yake yote. Ndio maana nasema aliyeamua kuwa mtakatifu basi uwe mtakatifu kweli. Usishike wokovu nusu, usishike wokovu wa bandia. Hii sherehe ni sherehe ya kipagani na mambo yote yanayofanyika ni ya kipagani. Kwa hiyo usinunue zawadi ukatuma kwa watu zawadi za Christmas, sijui gift Boxing Day, sijui ukafanya ukaandaa chakula kwa ajili ya Christmas, hata kuwaambia wengine tu heri ya Christmas ni tatizo. Kwa hiyo ninakusihi sana, karibu subscribe channel yetu na nikukaribishe sana, endelea kujifunza. Twende tukaangalie jambo la pili, siri ya pili iliyopo katika huu mti ambao dunia leo inauita Mkrismasi. Kumbe ni fundo la kuzimu, mafumbo ya shetani, kumbe ni mtego wa shetani, ni kokoro linalompelekea shetani mabilioni ya nafsi. Unanunua huu mti kwa pesa yako mwenyewe, kumbe kwa kufanya hivyo unakuwa umejikatia tiketi ya kwenda jehanamu. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika mwendelezo. Tuangalie sehemu ya pili au jambo la pili au siri ya pili inayopatikana katika huu mti wa Mkrismasi. Karibu sana. Shalom, shalom, tuonane sehemu inayofuata.